Limeharibika na kule mbele limeharibika, kwa sababu lilienda liliteleza likaenda likagonga kwenye ukuta ambao kulikuwa na jiwe. Lilipogonga juu likarudi likagonga na upande wa nyuma kwa chini, bado likavile. Kijana wa watu ndio mara ya kwanza naingia kwenye huo upuuzi, afu naenda kufa hivi hivi. Niliwaza sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu na majira haya. Nimekuja kuzungumza maneno mawili matatu kwa ajili ya hatima ya maisha yetu. Mimi nilistahili kufa zaidi ya mara moja au zaidi ya mara mbili kwenye ajali nyingi na matukio mbalimbali ambayo kabisa moyo wangu na ufahamu wangu vilisema kwamba hapa sikustahili kupona. Nikiwa ni mwovu kabisa, mtu ambaye ni mzinzi, nilipona ajali nikiwa na basikeli. Kwa wanaofahamu Mafinga, ukiwa unatoka Kinyanambo C kuna mteremko ambao ukiteremka ukipandisha unaenda kufika njia panda ya Madibila. Sasa katika ule mteremko nilikuwa nashuka, nilikuwa na basikeli sijashika breki, ikiwa na spidi sana. Nikawa naangalia nyuma kama kuna gari inakuja isije ikanizoa, labda nipo katikati ya barabara au niko karibu na barabara, ili niweze kutembea kwenye eneo ambalo litakuwa salama. Lakini wakati naangalia, mara nilishtuka nikiwa naburuzika kwenye zile chuma ambazo ziko pale bondeni darajani, nikiburuzika pembeni ile kwamba yani kama sio hizo chuma basi ningepitiliza kwenye bonde. Sasa nimeshtuka niko naburuzika namna hiyo, yani mguu kiburuzika mule. Ina maana kwamba nimesogea pembeni sana kwa sababu nilikuwa nimefocus zaidi kuangalia nyuma. Lakini Mungu kwa neema yake alinisaidia. Nikaitoa baskeli katika hatari ile, nikasimama au nikatembea katika eneo ambalo lilikuwa salama. Hata nilipofika mwisho nikashuka kwenye baskeli miguu ikiwa inatetemeka sana. Ni ishara kwamba sikuwa salama katika maeneo hayo. Sasa nikiwa mwovu, nikiwa ni mzinzi, nilipona maeneo kama hayo ambayo nilistahili kufa. Mwaka 2020 tarehe 4 mwezi wa 9 nilipata ajali na basi nikiwa naelekea Tunduru. Gari ilipinduka na mazingira ambayo nilikuwa nimekaa, yawezekana ni mimi peke yangu ambaye ningeweza kufariki au kuumia, kwa sababu nilikuwa nimekaa nyuma ya siti ya dereva na gari iliangukia upande wa kushoto. Sasa lilivyoanguka lilikuwa juu juu. Sasa mimi ningeweza kuumia vibaya sana kulingana na mazingira ambayo ningekaa. Lakini kwa neema ya Mungu niweza kupona katika mazingira hayo nikiwa muovu kabisa. Sasa kwenye mazingira kama hayo Mungu aliniponya. Na nakumbuka tena tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2021 nilikuwa katika safari, nilikuwa nataka nisafiri kuelekea Moshi kwa ajili ya field wakati niko chuo. Sasa kabla sijaanza safari, kuna wazo likanijia moyoni kwamba ngoja niende nikaombe kwanza kanisani kabla sijaanza safari yangu. Hapo ndio nilikuwa nimeanza kuingia kwenye wokovu. Japo nilikuwa ninajichua, lakini moyo wa kumpenda Mungu ulikuwemo, lakini uovu ulikuwemo ndani. Sasa Mungu ni Mungu wa neema. Nikaenda nikaomba, kitendo hicho kikasababisha nicheleweshe muda kidogo. Sasa mwisho nikaanza safari, kwa sababu mpaka kufika stendi kuu Dodoma mjini kutoka chuoni kuna gari unapanda mpaka ufike kule. Sasa pale nafika nakata tiketi kwenye mabasi ya Machame Investment ambayo yanatoka Dodoma kwenda Moshi au mkoa wa Kilimanjaro. Sasa nafika kukata tiketi, yule wakala wa mabasi akaniambia umechelewa kidogo, kuna gari ambalo linatoka muda sio mrefu hapa, ungeweza kuingia, ungewahi kidogo ungepata nafasi. Na mimi shauku ya moyo wangu kwamba niwahi kufika, nisije nikafika usiku ugenini. Sasa katika mazingira hayo anasema ungewahi kidogo. Sasa nikapanda gari nyingine ambayo ilikuwa inatoka majira kama saa 6 kama sijakosea. Tumefika Manyara, nalikuta lile basi ambalo ningewahi kidogo ningepata nafasi. Limepinduka, limechakaa pande zote. Upande wa nyuma limeharibika, ubavuni kushoto limeharibika, na kule mbele limeharibika, kwa sababu lilienda liliteleza likaenda likagonga kwenye ukuta ambao kulikuwa na jiwe.
Lilipogonga juu likarudi likagonga na upande wa nyuma kwa chini, bado likavilingika likajibonda bonda sana, kwa hiyo likachakaa pande zote. Sasa kwenye mazingira hayo walifariki watu 6 na watu 19 walijeruhiwa. Sasa sijajua walijeruhiwa kwa kiwango gani. Inawezekana walikatika mikono, mtu anaweza kakatika mguu, akakatika mkono naye amejeruhiwa. Akaharibika sana naye amejeruhiwa, lakini kuna wengine 6 walifariki pale pale. Inawezekana na mimi ningekuwa ni miongoni mwa watu ambao wangejeruhiwa au kufariki kama ningewahi kidogo. Kitendo cha mimi kutoka kwenda kuomba kwanza kilisaidia mimi Mungu aniepushe na kuingia kwenye lile basi. Kama sivyo basi kilichelewesha muda wa mimi kuliwahi lile basi. Kama sivyo basi ni neema ya Mungu ilinisaidia kutokana na maombi niliyoomba, ikasababisha watu waliwahi lile basi wajae mle kwanza. Sasa kwenye mazingira hayo nilistahili kufariki au nilistahili kufa. Siku nyingine tena nikiwa natoka Moshi naelekea Dodoma. Sasa hizo zote zilikuwa ni harakati za kusoma au ni harakati za kutafuta elimu. Hizo safari za Dodoma Moshi, Dodoma Tunduru zilikuwa ni safari za kutoka likizo unaenda shuleni, za kutoka shule unaenda likizo, au za kutoka shule unaenda field. Sasa zilikuwa ni harakati za kutafuta elimu, lakini Mungu aliniepusha katika mazingira nikiwa ni mwovu kabisa. Sasa siku natoka field, yani nimemaliza field naenda chuoni Dodoma. Nikiwa nimepanda kwenye basi la Arusha Express. Safari ndio kwanza inaanza majira ya saa 12. Kuna daraja ambalo ukiwa unatokea Moshi, ni daraja kama sio la pili basi ni la kwanza kutoka Moshi. Pana bonde fulani hivi kubwa sana. Sasa pale nilisikia, yani sina hili wala lile, gari ikiwa nakimbia, moyoni mwangu nikiwaza nikasema afadhali leo tutawahi kufika mapema Dodoma kwa spidi ya dereva anaenda nayo vizuri. Sasa kufika kwenye ile daraja kulikuwa kuna tipa ambayo inatoka mbele inakuja. Sasa pale darajani ni pembamba, lile daraja ni jembamba. Sasa nafasi ilikuwa itoshi kupishana mabasi mawili, magari mawili. Nilisikia mlio ukigonga kule kwa dereva, ukaja kugonga mara mbili. Nilisikia milio miwili mikubwa ambayo masikio yanaweza asihimili sawa sawa. Ikagonga kwa dereva, ikavunja na side mirror, pakavunjika sana pale kwa dereva. Ikaja kugonga na ubavuni kwenye siti niliyokaa mimi, siti ya tatu. Nilikuwa napenda kukaa upande wa ubavuni. Yaani kwenye siti niliyokaa mimi kwa chini, gari ilikuja kugongwa mara ya pili ndo lililia hapo. Likakwangua ubavu kule, yani lile bati likafumuliwa lote, hata jina halikuonekana, huwezi kusoma tena kwamba hapa paliandikwa nini. Yaani imebaki kama ni skeleton fulani. Gari ilitikisika na kuyumbayumba sana, yawezekana ingeingia kwenye lile bonde. Lakini kwa neema ya Mungu tuliweza kutoka salama kwenye mazingira hayo. Sasa nikajiuliza swali, kama gari hili lingekuwa ni fupi, ina maana mimi ndio ningekuwa wa kwanza kuumizwa, kama sio kuumizwa kufa kwenye mazingira yale. Kwa sababu chini ya siti niliyokaa mimi ndipo ilikuwa sehemu ya pili kugongwa. Na gari kayumba sana kwa sababu ya ile hali iliyojitokeza mazingira yale. Sasa katika mazingira hayo nilistahili kufa. Tena nilipona kufa na ukimwi kwa sababu niliambiwa kipindi nasoma sekondari story za vijana kwamba kuzini ni raha, kuzini ni raha. Nikasema sasa nimemaliza shule, hakuna mwalimu anayenibana au hakuna chochote kinachonibana, na uhuru mwenyewe. Nikatafuta binti ili niweze kuzini, ili nione hicho anachokisema kina raha ni kitu gani, kina raha gani, ladha yake ipoje, niweze kwenda kujaribu. Yaani pasipo kufikiri, pasipo akili timamu, na kama ilivyoandikwa azinia hana akili, basi anayewaza zinaa naye akili zinakuwa zimepungua. Kwa hiyo niliingia katika zinaa kichwa kichwa, naweza kusema kichwa kichwa. Sasa katika mazingira yale nilizini pasipo hizo wanasema kutumia kinga. Sasa siku moja nilimkuta yule binti yuko na kijana mwingine. Sasa yule binti bila shaka alikuwa ni malaya malaya. Sasa nilizini naye na sikupata ukimwi. Katika mazingira hayo ni kwa neema ya Mungu tu aliamua niachie afya hii. Kwa sababu katika mazingira yale yule kijana akaniambia, dogo, kama umezini na yule binti nenda kapime. Nenda kapime. Kama umezini naye nenda kapime. Yule umwezi. Nilikwenda kupima huku jasho linanitoka sana. Yule nesi alikuwa ni mama mtu mzima hivi. Akaniambia, kijana, ukiona hivyo ujue mwenendo wako sio mzuri. Nikawa najibaraguza, hamna nesi, unajua tena unakuwa huna maneno yanayoeleweka. Lakini nesi mwanasaikolojia akasema ukiona hivi ujue ni mwenendo. Sasa kijana wa watu ndio mara ya kwanza naingia kwenye huo upuuzi, afu naenda kufa hivi hivi. Niliwaza sana. Nikapanda Pale nilimkuta kijana mmoja naye yuko anapima. Sasa yeye alinitangulia kidogo, akawa ananielekeza, bwana, ukiona hiki kipimo kimeonyesha mistari miwili ambayo imekolea, basi ujue hapo umeshaathirika. Lakini ukiona mstari ni mmoja ambao umekolea, mwingine haujakolea au haupo kabisa, basi ujue uko salama. Sasa nimepima huku naangalia huku nawaza zinaa niliyoifanya. Nikasema hapa kupona sio rahisi. Jasho inanitoka, yule nesi akanifuta na tishu kwenye kidole ili achome achukue sample ya damu. Anageuka kuchukua sindano, anarudi anakuta jasho zimejaa kwenye kidole, kwamba nina hofu isiyo ya kawaida. Sasa katika mazingira hayo niliweza kupona. Yule nesi amenipima, mwisho wa matokeo analeta matokeo kwamba uko salama. Nikapumua na kujiapiza kwamba siwezi kurudia tena kufanya upuuzi huu, kwa sababu kilichokuwa kinapigiwa kelele kwenye zinaa kwamba zinaa ni nzuri au kwenye zinaa kuna raha, sikuiona hiyo raha. Nikasema kwa nini nimejaribu kwa sura hii? Hata najutia mpaka leo. Nikasema siji kuzini tena na sijawahi kuzini tena, kwa sababu sikuona chochote ambacho kilikuwepo kinazungumzwa kinafanana na nilichokikuta au na nilichokiona. Sasa katika mazingira hayo niliweza kupona. Sasa mimi na moyo wangu najiuliza swali, Mungu aliniepusha kufa nikiwa mwovu kwa sababu gani? Ninachojua Mungu aliniepusha kufa nikiwa mwovu ili nife nikiwa mwema au nife nikiwa safi. Sasa katika mazingira hayo na ushuhuda huo ambao nimekuwa nimekutangulizia, lengo langu ujue tu kwamba ni mfu aliye hai. Yaani mimi ni mfu aliye hai. Ni mfu aliye hai. Kwanza kuzaliwa kwangu ni maajabu. Mimi sikuzaliwa kama kawaida wengine wanadamu. Nilizaliwa nikiwa na miezi 10 tumboni. Sasa sio kawaida au ni mara chache sana kuona kwamba mwanadamu akapitiliza miezi 9 ya kuzaa. Sasa nilizaliwa kama miezi 9, wakasema huyu mtoto atakuwa amekufa tumboni. Mama yangu alipewa daftari kwamba awe anachora kwamba kama nikicheza mara moja achore mara moja, nikicheza mara mbili achore mara mbili. Kwa hiyo nikicheza lao mara 10 kwa siku ni ishara kwamba niko hai kwa tumboni. Sasa miezi 9 imefika, sina hata mpango wa kwamba natakiwa kuzaliwa. Mpaka inafika miezi 10 wanaamua kuanzisha utaratibu. Hata kuzaliwa kwangu nilifosiwa kuzaliwa, kwamba mama alipewa sijui ni vidonge sijui ni sindano za uchungu ili sasa apate uchungu ili mtoto azaliwe. Licha ya kuchomwa sindano hiyo ya uchungu, uchungu akaupata, lakini maajabu badala ya mtoto kushuka chini akawa anapanda juu. Sasa sijajua ni nini ambacho kilikuwa kinataka kutokea. Kikawaida wanabiolojia wanajua kwamba mtoto anapozaliwa au wamama wanajua mtoto anapozaliwa anashuka chini ili azaliwe. Sasa mimi baada ya kushuka nikawa napanda juu. Sasa maana yake ni nini hapo? Kwamba sina mpango wa kutoka duniani au vipi? Sasa kuzaliwa kwangu ni maajabu. Kwa hiyo mpaka kufanikiwa kuzaliwa nilizaliwa kwa operation. Huwa najiuliza kwamba Mungu, kuna kusudi ambalo uliniletea hapa duniani kwamba sio bure. Sasa nimepona na ajali mara nyingi, ni ishara kwamba adui alikuwa akiniwinda sana. Na kuzaliwa kwa sura hiyo ni ishara kwamba ni mtu special kwa ajili ya kazi fulani. Sasa mzee wangu Mbarikiwa amefungwa bila hatia. Wamesema amefungwa kwa sababu hajasajili taasisi. Sijaona kampeni na msako ukifanyika kutafuta misikiti na makanisa yote ambayo hayajasajiliwa ili waweze kuwahukumu, kwa mfano walivyomhukumu Mbarikiwa kwa kutokusajili taasisi. Sasa maajabu ni kwamba mimi maisha nayoishi hivi na kuacha zinaa na kuacha kujichua na kusaidiwa au kutambua kufahamu namna ya kuishi kwa haki na kwa wema ni kwa sababu ya msaada wa taasisi isiyosajiliwa. Sasa taasisi ambayo haijasajiliwa imenisaidia mimi kuwa hivi nilivyo. Ukinifuatilia mtaani hutasikia skendo yoyote juu ya mimi kwamba huyu kijana ana tabia 1 2 3 ambazo ni kinyume na sheria za nchi. Hautakuta. Zaidi sana kuna ndugu zangu wengi sana kwenye taasisi hiyo hiyo ambayo haijasajiliwa wameacha ulevi, kuna walioacha zinaa, kuna waliokuwa malaya, kuna waliokuwa ni wabuya wa madawa kulevya, wamepona kwenye taasisi hiyo ambayo haijasajiliwa. Sasa kwa taasisi ambayo haijasajiliwa iliyopona maelfu ya watu na kubadilisha mioyo ya watu wengi waweze kutambua haki na wema, Kwenye taasisi hiyo ambayo haijasajiliwa. Watu wamepona kwa sura hiyo. Muasisi wa taasisi au anayesimamia taasisi amewekwa magereza, amefungwa miaka 3 na siku 14 kwa sababu taasisi haijasajiliwa. Hauzi bangi, hapitishi madawa kulevya, hafanyi tendo lolote haramu, lakini amefungwa mithili ya muovu ambaye ni mhujumu uchumi sana kwenye hili taifa. Sasa mimi nakuwa nashindwa kuelewa. Ukienda pale Mbeya pale Mafiati utakuta makahaba wengi sana kwenye mataa pale wanajiuza. Sijajua kama wale wanawakilisha vema mama zetu, sijajua kama wanawakilisha vema. Rais wetu wa nchi hii ni mwanamke. Sijajua kama wale wanawake wanamwakilisha vema rais wa nchi pale Mafiati kwenye umalaya wanaofanya. Bado kuna wengi sana ni wabadhirifu sana wa mali, uwezi wako wengi sana. Sasa sijajua kama hao ni wanahaki sana kuweko nje, lakini wamemfunga mtu ambaye alikuwa katika kampeni na bidii ya kuwabadilisha hao ili wawe wema. Sasa mimi niseme kwamba nilishakufa, kwa hiyo mimi ni mfu aliye hai. Sioni haya au sioni hofu au sioni woga kwamba mwili wangu au uhai wangu utolewe kwa ajili yake aliye mwema. Sioni haya. Mama yangu anaumwa sana, ugonjwa ambao sio kawaida ya mwanadamu, ugonjwa sio kawaida ya mwanadamu. Tangu zamani ameisha kimcha Mungu sana, alikuwa ni mzima mwenye uzima mwingi, akitufundisha sisi habari ya uzima. Kuna kitu ambacho si cha kawaida ya mwanadamu, si kawaida ya mwanadamu kuumwa kwa sura hiyo. Ni ishara kwamba kiko kitu ambacho kimewekwa kwenye mwili wake ili aweze kupitia madhila na madhara namna hiyo. Kwa sababu ugonjwa ulipompata msimu au nyakati zilizopata ugonjwa ni msimu au ni nyakati za vita. Dada yetu aliuawa na aliyeua alijitapa. Maajabu sana, kesi akageuziwa Mbarikiwa. Maajabu sana, maajabu sana. Mama yangu anaumwa sana. Mzee wangu yuko kule magereza anaumwa na hawezi kwenda kutibiwa kwenye hospitali hizo, kwa sababu kwenye hospitali za huo mji dada yetu ameondoka kwa namna ya kutatanisha sana, na aliyeua alijitapa, hawezi kwenda kutibiwa kwenye hizo hospitali. Tuna mashaka sana, hivyo tunategemea, tumekata rufaa kwa hiyo kesi ya dhuluma sana. Yani ni kesi ambayo naweza kusema haina kichwa wala miguu, kwa sababu ukisoma kwenye sheria unaona hakuna sheria ambayo inaruhusu afungwe. Sijajua walimhukumu kwa sheria gani, sijui sheria za rohoni au za mioyoni mwao, sijajua. Sasa hakustahili kuwa magereza. Tumekata rufaa, tunaamini na kutegemea hukumu ya haki siku ya tarehe 12. Mimi sioni haya kutoa uhai wangu kwa ajili yao. Mateso anayopitia mama yangu, nikiangalia au kusikia, nikiona anavyoumia, nikiona vidonge anavyokunywa, moyo wangu naumia. Niseme kwamba sioni haya kutoa uhai wangu kwa ajili yao. Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 13 imeandikwa, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yohana wa kwanza 3 mstari wa 16 anasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Sisi pia imetupasa kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Sasa Yesu kama kiongozi wetu alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwa hiyo sisi pia imetupasa kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Itakuwa ni jambo la kushangaza sana kama Kristo Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili ya sisi waovu, alafu mimi Ikawa ni ngumu au kuhisi mashaka au kuto kuona maana ya kutoa uhai wangu kwa ajili ya mwema. Sioni haya. Sasa niwaambie, msishindane na watu wa imani, msishindane nao watu wenye imani. Kufa kwao ni faida. Sasa upendo mwingi kuliko wote ni wa mtu kutoa uhai kwa ajili ya rafiki zake. Na amri zote zimekamilishwa katika upendo. Sasa sijajua utaweza kushindana vipi mtu ambaye kufa kwake ni faida. Sijajua unaweza ukashindana vipi na mtu ambaye kufa kwake ni faida. Mimi nawaomba mlio wa imani wenye utu, naomba mtuombee sana, muombee sana Mchungaji Mbarikiwa. Yuko magereza anaumwa, yuko magereza, hali yake ya afya sio nzuri, na tuna mashaka na hospitali za huko kwamba hawataweza kumwacha salama. Kama dada yetu alikufa katika hospitali za hapo, hatuna imani sana, sio na hospitali zote, ila hatuna imani sana. Ni vema sana akawa chini ya uangalizi mzuri na salama kwa ajili ya afya zake au afya yake. Niseme kwamba watu hawataacha kusimamia haki na wema na upendo, kwa sababu ndiyo kifungu cha ukamilifu. Mimi ni mfu niliye hai, sioni haya kufa kwa sababu ya haki au ya wema. Kama Kristo aliutoa uhai kwa ajili ya rafiki zake, sioni haya kutoa uhai kwa ajili ya rafiki yangu. Naye ambaye atamfuata Kristo, basi huyo anakuwa katika njia ya kwenda kwa Baba. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja, naye atakuja na malipo. Maranatha.